Karibu tena, asante sana kwa kuendelea kuwa nasi hapa kwenye Mwenge wa Kaunti, ambapo hii leo tunaendeleza mdahalo wa kukomesha ukeketaji, ikiwa ni siku ambayo inaadhimishwa ulimwenguni wa kufikisha visa vya ukeketaji kuwa sufuri, kwamba kusiwe na visa vya ukeketaji kabisa. Kabla ya kuenda mapumzikoni, nilikuwa nimemuuliza mgeni wetu mmoja Regina hili swali: kwa nini hadi kufikia sasa hatujafikia sufuri? Baada ya juhudi hizi zote tuko bado katika hii asilimia 15. Ndio tumevipunguza, lakini kwa nini bado hatujafika sufuri?
Kuna sababu kadhaa. Mojawapo ni bado kuna wale wamama wakongwe, shangazi zetu, kina mama zetu ambao bado wanaienzi hii tamaduni. Kwa hivyo wamekuwa nayo, imekuwa kwa miaka mingi, kwa hivyo bado wanaienzi na wanataka kuiendeleza. Kwa hivyo si rahisi uwahamasishe au uwabadili hiyo nia. Tunaona kwa miaka mingi sasa wameanza kubadili, wameanza kuacha hiyo, lakini polepole. Maana hata wengine wao wenyewe walifanyiwa hiyo. Mama ambaye amefanyiwa ukeketaji, ile kumkeketa mtoto wake itakuwa rahisi kwa sababu hataona ni kama kitu tofauti. Mimi nilifanyiwa. Kwa hivyo ni mila yetu, ni tamaduni yetu, lazima tuienzi, tuiendeleze. Itakuwa rahisi kwake kumkeketa mtoto wake. Kitu cha pili ambacho pia tunaona ni kuwa iwapo hata kama kuna sheria ambayo sahi imewekwa kupigana na ukeketaji, zile counties ambazo zimepakana na jirani zetu kama Tanzania, Uganda, Somalia, utapata mama atamchukua mtoto wake amvukishe mpakani hiyo nchi jirani, ataenda atafanyia ukeketaji, atarudishwa baadaye.
Naam.
So unaona ile sheria yes iko Kenya, lakini pale Tanzania, pale Somalia haipo. Iwapo hizi nchi tuseme jamii yote ya East Africa na nchi zake waungane waseme lazima tuwe na sheria hivi kwamba hakuna mtu ambaye atakuja afanye huo ukeketaji hapa na arudi hapa bila kushikwa na sheria, basi itakuwa rahisi kupunguza hivyo visa. Kitu kingine ni sheria. Yes, sheria ipo. Tunashukuru serikali kwamba walipitisha hii sheria, lakini haizingatiwi na haitekelezwi kwa makini. Watashikwa, naam, wanajulikana wanaifanya, lakini ni kama hii sheria haishikwi kabisa ikatekelezwa mpaka watu wakaekwa ndani. Ni wachache tu ambao watawekwa ndani. Iwapo itafanyika basi itakuwa vizuri. Alafu kuna vile yule pale katika jamii wale wasichana ambao wamekeketwa watawakejeli wenzao ambao hawajakeketwa. Watawacheka, watawaita majina ya kuwadharau na kuwadhalilisha. Hivyo kwamba inakuwa hata msichana mwenyewe ambaye alikuwa hataki kukeketwa anaona mimi nimechoka hizi haya madharau, hizi kejeli, nami afadhali nikeketwe kama hiyo ndio itanifanya nionekana kwamba mimi ni mwanamke kamili. Maana ujue kama wewe ni mmoja alafu wenzako kama 10, itakuwa rahisi, itakuwa vigumu wewe kusimama peke yako kama kila mtu anakukejeli.
Naam.
Naam.
Alice, ukisikiza jinsi Regina anavyosema, wewe ulikeketwa na ukahisi kwamba hutaki mtu mwingine apitie kitu kama hiki. Tueleze ni changamoto zipi ambazo umepitia kufikia sasa wewe mwenyewe kimwili kutokana na ukeketaji huo, na wakati ambapo unazungumza na wazazi, kina mama, huwa wanasema nini ukiwaambia kwamba hili jambo halifai kuendelea?
Mimi kama Alice, nilipojifungua mtoto wangu wa kwanza, nilichukua muda mwingi sana tuseme kwa kupata mtoto ama kuleba, kwa sababu kama vile daktari anaweza tueleza, kukishatokea scar ama kidonda inakuanga ngumu kustretch ama kuvurutika hivi. Unapata kuna hiyo changamoto ya mtu kupata mtoto. Sana sana inachukua muda hadi unaweza pelekwa hadi una opt for CS kwa sababu ya hiyo FGM. Unapata mwili haiachani, haifunguki ama haipanuki vile vile inavyofaa.
Haipanuki.
Sasa unapata hiyo changamoto mimi ilinisumbua sana, na pia hii ya kiakili ya kufikiria kila wakati ya tukisikia tu mambo na FGM na bado tu kuna wasichana wenye wanapitia hiyo, tuseme the Psychological, unaifikiria tu bado. Watu wengi husema hiyo kipindi ya kuna hiyo ku affect sexual na hizo vitu zote, lakini naweza sema labda hiyo ni akili, daktari anaweza tuambia. So unapata mimi nikiwa pale kijijini nikienda kuongea na wamama napata changamoto kwa sababu wananiambia wewe ni msichana wetu ambaye ulipitia ukeketaji, mbona wewe hukufa? Mbona wewe uliweza tu kuendelea na masomo yako? Wewe unakuja kutuambia nini hapa saizi? So unapata wewe unajaribu kuongea lakini unatoa mfano na wewe hujakufa, uko na watoto wawili na unakuja hapa kuambia wasichana wetu wasifanyiwe ukeketaji. Nani watawaoa? Wasipofanyiwa ukeketaji hawataolewa. So unapata bado tu ile mila inaendelea tu kuturudisha nyuma. Tunaweka jitihada zetu, tunaweka resources, vitu zote tunaziweka pamoja, lakini bado tu kuna ile utamaduni iko ndani yetu. Wamama ndio hupeleka wasichana wao kwenda kufanyiwa ukeketaji. Mama unapata mama ako na watoto 10, amewazaa vizuri. Anasema mimi niko na watoto 10 na nimeweza kujifungua vizuri mpaka saizi tu bado naishi. Wewe na hizi stori zako za kusema acha ukeketaji, nini unatuambia hapa? Unapata kuna hiyo changamoto pale mashinani, unawaelezea lakini wao wanakuja na mbinu zao. Sasa tukiweka tuseme kuna sheria, juu sheria ndio inaweza tu tusaidia. Unapata chiefs ama tuseme chief ndio wanakuwa sana sana pale mashinani, ndio ambao wanaweza sema hii sheria itekelezwe. Unapata kuna vile chief pia hata yeye hakui kipaumbele, yani hakui kwa mstari wa mbele wa kusema hii isifanyike, kwa sababu unaweza pata labda huyu msichana ametoka kwenye familia ya chief, huyu msichana ni wa kina chief ama ni msichana pia wa chief. Unapata hata chief hawezi kuongelelea hii story. Ama unapata kuna hizi vitu tunaita kangaroo court, zile majadiliano tu ya kinyumbani, unaita chief, unaita nani, wanakuja wanaongea. Hiyo story inakanyangiwa, haitaenda kwa polisi, msichana hatapelekwa place kama Hope Beyond, story inamalizwa tu hapo. So zinaendelea tu, wanafanya usiku. Usiku saizi huwezi jua hata mtoto wewe unashangaa tu ghafla bin vu msichana amepotea kwa mwezi mmoja. Ukiulizia msichana kwani aliendaga wapi, unaambiwa alienda kutembelea shosho yake. Mko kwa shosho yake ndiye anaweza enda kufanyiwa ukeketaji. Hamna sherehe saa hizi. Sisi tunaishi kwenye mpaka wa Kilimanjaro, Loitoktok na Tanzania. Ndio kunaweza kuwa Tanzania kuna sheria, lakini yao sio kali kama hii yetu. Unapata wasichana wanavukishwa pale, wanaenda kufanyiwa ukeketaji. Ndio maanake bado haijaenda zero. Kuna tu mbinu. Sisi tukijaribu hii, jamii wanakuja na mbinu nyingine. Wanasema msichana asipokeketwa hataolewa, hatapata mtu wa kuolewa, wa kumuoa. Tamaduni wanasema pia ingine, msichana asipoolewa anaweza fanya vijana wa hiyo boma wakufe. Vitu zenye zili, ndio vitu kama kuna Masai hapa ataiongelelea. Atasema so lazima msichana anaekwa hizo vitu zote kwa akili. Anaambiwa na shosho yake, unajua wewe usipofanyiwa ukeketaji fulani na fulani watakufa. Wewe usipofanyiwa ukeketaji hautapata mtu wa kukuoa. Na kwa jamii ya Wamasai kukuwa na familia ni kitu ya maana sana. So unapata msichana bado sisi tumeenda tumewafunza, wamefanyiwa kila kitu, wamehamasishwa, lakini bado tu akirudi pale nyumbani anaenda anawekewa akili ingine. So unapata hizo ndio changamoto ambazo tunapitia kama sisi washikadau ama ambao tunapitia kama sisi waathiriwa wenye wamepitia ukeketaji.
Michael, asante sana kwa kuungana nasi.
Asante.
Alice ametaja akasema kama kuna Mmasai mwingine hapa, labda unaweza kutueleza kwa jamii ya Wamasai jinsi ambavyo amesema kwamba unaambiwa hutaolewa, hakuna mwanamume atataka kukuoa. Mwaka huu wa 2024 kuna mwanamume atauliza kwanza huyo amekatwa ndo akubali kumwoa katika jamii yenu ya Kimasai?
Okay, asante sana. Swala hilo ambalo Alice ameliongelea ni kweli. Kwa sababu kuna vijana bado sahi katika mwaka wa 2024 bado anasema mimi lazima nikeketwe, lazima nioe msichana ambaye amekeketwa.
Na wanaambiwa msichana ambaye hajakeketwa atafanya nini kama hajakeketwa akimuoa?
Okay, kama hajakeketwa kwanza huwa tunasema like vijana wanasema, jamii ya Wamasai wanasema huyo ni msichana.
Unajua, kwa sababu suala la ukeketaji ni kufanya msichana akuwe tayari awe mwanamke.
Awe mwanamke.
So mimi kama sahi nimeoa msichana ambaye hajakeketwa. Kuna watu watasema wewe umeoa msichana, umeoa mtoto. So ni jambo la kusikitisha kwa sababu pia wasichana wanataka kuolewa, alafu unapata wanasema lazima mimi pia nikeketwe ndio nipate familia. Kwa sababu unapata katika jamii la Wamasai, vile Alice amesema, kuoa na kupata watoto ni jambo la kutiliwa maanani katika jamii hilo la Wamasai. So unapata kwamba wasichana wanasema we umekeketwa? Hapana, lazima uende ukeketwe ndio upate nini? Upate bwana. Yeah, so hiyo ndio jambo la kuhusika kwa vijana ambao wanasema lazima nioe msichana ambaye ametairi. Yeah.
Dorcas, hili suala la wanaume kuhusishwa, Wamasai mara nyingi tunaona taarifa nyingi wakati ambapo wanaume wanakwenda kupashwa tohara, kuna kama sherehe fulani inayofanyika, kuna muda fulani wanaume hawa wanakwenda wanakaa, sijui wanafunzwa nini, lakini je, kumekuwa na juhudi katika kujumuisha mafunzo haya ya ukeketaji katika mafunzo wakati hawa wanaume watoto wanaume wanakuwa wanaume?
Yes, kuna hiyo mafundisho iko kabisa. Hata kuwa Moran, kuna mafundisho nyingi wanapitia, kuna utamaduni mingi wanapitia ya jamii, na changamoto tu ni hiyo culture yote yenye wanapitia, hiyo utamaduni imechangia pia hiyo mambo ya FGM kwa wasichana. So unapata hata mambo mengi wanaongea pia inachangia sana, kwa sababu unapata hiyo sherehe yote wanafanya, hiyo boma kuna wasichana wako mahali hapo. Unapata hata hiyo bado wamefanyiwa mambo yote, au wasichana wanawadharau. Kuna wakati wanaweza waita majina fulani, alafu wanawapatia pressure. Au Moran wanapatia wasichana pressure. So unapata wakiwapatia pressure, au wasichana hiyo pressure inafanya sasa wanaenda wanakeketwa, na ndio akamilike kuwa msichana anayeheshimika kwa hao Moran. So unapata kuna Moran wengi wamejitokezea, lakini majority wenye wako huko mashinani bado wako na hiyo culture ya kuweza kuhakikisha wasichana wenye wanawaoa wamekeketwa. Unapata hata kuna wasichana wengi, kuna mwingine tulikuwa naye alikuja akasema alikuwa anataka kukeketwa kwa sababu haezi oleka, ameambiwa akeketwe kwanza. So unapata kuna hiyo hatari. Hata kuna hii jamii wenye wanaoleka kwa hiyo jamii, unapata sometimes hata saa zingine tunaogopa huwezi zalia nyumbani kwa grandmother, because ukizalia nyumbani uko kwa danger, utazaa wajue hujatairiwa, huyo grandmother atakutairisha. Yes, utatairishwa kama ujui. So mara mingi sana unapatanga hata sisi wenye tumeoleka kwa hiyo jamii na wengine, kuna wenye wamekeketwa bila kujua wa mama, na kuna wengine wanajua ikifikia wakati wa leba anakimbia hospitali, kwa sababu asipokimbia hospitali atakeketwa na hawa mama tu wenye wanamzalisha. So unapata imekuwa changamoto sana na hata kwa wanaume ama vijana wa Moran. Vijana wakitokea kabisa na washirikiane na wazazi na sauti zao zitoke kabisa na waseme sasa enough it is enough. Tumechoka. Tumechoka na hii mambo ya wasichana wetu, madada zetu, hii utamaduni ya kukeketwa haina faida. Hizo sauti zao tunazitaka sana. Na waongee serious, si wanaongea mchana, usiku wanabadilisha maneno. Kwa sababu unaweza kuwa nao na the same people unapata wamebadilisha maneno. Lakini najua kuna wengine pia wako kwa hii kupigania na wanajaribu sana. Lakini sasa tunaomba sana watokezee kabisa. Na pia government, hii mambo ya sheria, justice inatakana ifanyike kwa wasichana, kwa sababu hiyo justice imetunyima hii mambo iweze kusimama, kustopishwa mambo ya FGM. Unapata mara mingi msichana amepeanwa kwa ndoa. Ukiona msichana amepeanwa kwa ndoa ya mapema, tayari amekeketwa.
Na wakati unaenda kotini kustaki hiyo nini kotini tumeenda kotini, unapata hiyo judgment yenye imekuja ni mambo ya defilement, kwa sababu huyu ni mtoto ameoleka. Lakini mambo ya FGM waongei kuhusu mambo ya FGM. Unapata sasa mambo ya FGM ina nini? Inaenda hivyo. So lakini sasa unapata huyu mtoto ameandikiwa nini? Defilement. So unapata ni changamoto sana. So ndio tunauliza government wako na solution ya kutupatia. Mtoto ametoka, ameenda likizo nyumbani, amekuja, ameenda nyumbani, amerudi shule, hakukuwa amekeketwa, amerudi shule, amekeketwa. Ni suluhisho gani inatakana ifanyike? Only chenye natakana ifanyike ni justice. Wanatakana kujua mtu yoyote anakeketa msichana, provided msichana akuja aseme amekeketwa, wachukuliwe hatua. Hiyo hatua ikichukuliwa, justice ikifanyika ya FGM, hiyo ndio wakati itakuja zero. Hiyo 15% yenye tunaongea kuhusu 15%, that hiyo ni kubwa sana na bado inazidi kuendelea kwa sababu unaona saizi wamebadilisha, wanafanya usiku na wanafanya bila msichana kujua, bila mtu yote kujua. So unapata hata saa hii ikiangaliwa zaidi imepanda kwa sababu hiyo 2 holidays watoto wengi wamekeketwa, so iko inapanda badala ishuke. Hata kama inaonekana imeshuka, lakini bado tuna shida. Tunataka kila mtu ajitokeze, wanaume, vijana, morani wote wajitokeze na waseme sasa enough it is enough. Ndio kama mtu alipitia ni sawa, lakini sasa wenyewe wajapitia wajaribu kukingwa.
Naam. Kuna baadhi ya jumbe hapa. Boniface Munene kutoka Meru anasema sisi vijana anasema tunapenda wale ambao hawajakeketwa. Anajua mwenyewe kwa nini. Mwingine hapa anasema Meru inaendelea sana, watu wachukuliwe hatua. Kuna mwingine pia anasema kwamba ndio anasema sio Wamasai peke yake, pia Meru hii hali inaendelea. Mwingine anasema anaitwa Lazarus Oletate, anasema kila baada ya shule kufungwa watoto wa Kimasai wakaguliwe na wakienda likizo wakirudi wakaguliwe kama wamekeketwa. Kama wamekeketwa mtoto anarudishwa kwa mzazi wake na mzazi achukuliwe hatua. Hili swala la labda unaweza kuliongelelea Regina, manake hiyo pia haikiuki sheria kwa kiasi fulani.
Hiyo itakuwa ni kukiuka sheria ya mtoto kwa sababu unachukua privacy yake. Labda kuwe tu na hamasisho, tuendelee tu na kuhamasisha kila mtu.
Naam.
Maana mi naona hili swala la ukeketaji halitaki mtu mmoja apigane nalo. Kama sahii kwa serikali kuna ile komiti inaitwa Child Advisory Committee ambayo huwa inahusisha mashirika ya kiserikali na ambayo si ya kiserikali, mashirika ya kijamii, mashirika ya makanisa na mashirika ya kidini.
Naam.
Iwapo tunaweza tumia hiyo pia kuweza kuongea zaidi na kuripoti. Maana saa zingine ukienda kwa hizo ripoti ambazo zinakuja kwa hiyo komiti, maana hiyo komiti kazi yake ni kulinda haki za watoto. Lakini utapata wakiwa na keti kwa hizo komiti, utasikia wakiripoti mambo ya FGM. Utasikia tulipata mtoto ambaye alichomwa, mtoto ambaye alikuwa abandoned, mtoto ambaye mzazi wake amemkataa, mtoto ambaye haendi shuleni. Lakini si rahisi upate hizo ripoti za ukeketwa zikiletwa hapo. I think tuwe na mikakati tofauti ya kuweza kujua. Labda tuongee na wale watoto wenyewe, watuambie ni vipi ilivyokuwa kule nyumbani ulipokuwa wakati wa likizo. Ni kipi ambacho kilifanyika ambacho hakikukufurahisha, ambacho ungependa tukijue na tuchukue sheria au mkondo wa sheria uweze kufanyika. Mashirima, kando na hiyo, kuna hilo bado kwa hilo swala. Sasa ukitaka kujua kwamba ukeketaji pia unaendelezwa na watu ambao wanajua na wana elimu ni wahudumu wa afya.
Na nitakuja kwa hilo.
Kulingana
Nataka kwanza tushughulikie hili. Juliet ametuma ujumbe hapa, anasema nilifanyiwa wakati nilikuwa mdogo kiwango kwamba sikufahamu nilichofanyiwa na hadi wa leo sijapona. Nitafanyaje nipone? Daktari, huku kurekebishwa ni kurekebishwa kwa njia gani?
Naam, kuna aina nyingi za kurekebisha ambazo huwa sisi kama warekebishaji Tunatumia kwa kurekebisha. Yasema hajapona, ningemsihi aje tumuone, tufanye ile tunaita clinical examination, tuweze kujua ni complication gani ambayo aliweza kupata baada ya kufanyiwa hili tendo. Ndiposa tunapojua ile complication ipo, kuna njia zake za kutatua na kurekebisha hilo jambo ambalo limekuwa likimsumbua. Wengi wao hukuwa na uchungu sana sana kwa sababu wanapokeketwa na inapona na very bad scar.
Naam.
Vile vile ambayo hiyo sehemu ya siri iko na ile tunaita nerve endings mingi. There's a lot of nerves zinaenda huko. Kwa hivyo any slight scar yenye inapona huko saa zingine inaweza kuwa a source of uchungu. Okay? Wengine wao wanakuwa na shida ya kukojoa kwa sababu pia tunaona hiyo njia ya kukojoa na njia ya uzazi na sehemu ya kisimi zinakaribiana sana. Kwa hivyo depending na ile procedure ambayo umefanyiwa, ile ukeketaji ambao umefanyiwa inaweza dhuru hiyo uwezo wako wa kuweza kukojoa. Na wengine pia wanakuwa na pia hiyo anatomy inaweza kuwa very distorted. Inakuwa sasa hata kujifungua inakuwa shida sana, na pia kufanya mapenzi inakuwa shida sana, na uchungu mwingi sana unakuwa associated na hiyo tendo.
Naam. Bila shaka umetaja hilo nikakumbuka wakati mmoja nilikuwa nimeangazia taarifa, tulikuwa katika kaunti ya Elgeyo Marakwet ambapo hafla inafanyika hii leo. Wanaume wengi hawajui jinsi ambavyo hili jambo hufanywa, na labda Peter unaweza kunieleza, je, wanaume wa Kuria ama wewe kama kijana ushawahi kuonyeshwa ama kuelewa hiki kitendo kinafanywa kwa kiasi gani na ile athari ambayo inatokea kwa huyu msichana?
Asante sana. Kwanza kabisa ningeweza kusema ya kwamba vile mwenzangu alikuwa amesema daktari, kuna aina tatu, kwa aina nne za ukeketaji katika wanawake, na kulingana na jamii ama kulingana na eneo ambalo wanawake wanatoka, huwanga hicho kitendo hufanywa kwa njia mbadala ama njia tofauti tofauti. Kulingana na hiyo njia, labda kuna ile kitendo imefanywa kwa undani kabisa na kuna ile labda imefanywa kwa hali ya juu ambayo si ya ndani kabisa. Lakini hii yote inaleta changamoto katika maisha ya mwanamke. Ya kwanza kabisa, zile sanaa ambazo zinatumika, kama unapata wengine wanatumia visu, wengine wanatumia wembe, na unapata ni wembe ambazo zimekaa karibu miaka 5, siku mingi tu, na hadi zimeoza. Kwa hivyo zinapotumika katika mwili ya yule msichana huleta maumivu makali sana. Kwa hivyo kitu ingine pia kinaweza leta maumivu makali wakati anapojifungua. Na ingine pia katika hiyo hali tu saikolojia, kwa sababu kuna wale wasichana wanao familia inatumia nguvu kuwapeleka katika kufanyiwa hicho kitendo. Kwa hivyo msichana anakuwa na ile saikolojia na vile pia anaweza kuathirika kiakili na anaweza pia kukatishwa kutimiza ndoto za maisha yake. Kwa hivyo ni changamoto sana, na kama jamii inafaa kuelimishwa katika maneno yote ambayo inaweza letwa na ukeketaji. Na pia labda nisisahau, ukeketaji pia inaweza leta tasa kwa sababu ya hizo inaweza leta chenye tunafanya kama kansa kwa sababu ya hizo tana za instruments zenye zinatumika katika kumkata mwili wake.
Naam, na Michael, wewe unakaa katika jopo la washauri wa vijana UNFPA. Je, umeshawahi kuona na kuelezwa jinsi ambavyo mambo kama haya yanavyotekelezwa katika jamii mbalimbali, yaani kiasi cha kwamba ukisimama kwa wanaume wenzako katika ile kikundi cha age group kwamba unaweza kuwaeleza Kwamba hiki na hiki ndio kilitumiwa, hii ndio kiasi ya uharibifu ambacho ukeketaji unafanya.
Okay, asante sana Mashirima. Nakumbuka nikiwa mtoto mwaka wa 2006 nilishuhudia hiki kitendo cha ukeketaji wa wasichana. Kuna siku tulienda nikavaa nguo ya dadangu mkubwa, so nikaenda nikaona msichana akikeketwa. Walikuwa wanatumia wembe, ilikuwa inaitwa hii wembe tu ya kawaida. And sometimes unapata kwamba wengine wanatumia visu, wengine wanatumia pia sindano ama hizi vifaa ambavyo vinaweza kata. So kulingana na like FGM ama hiyo ukeketaji, ni aina gani ya ukeketaji inategemea ni vifaa gani zinatumika. So unapata kwamba tukiwa katika hizi harakati za kufanya kusema no to FGM, hatutaki ukeketaji wa wasichana, huwa tunaweza kuwaeleza vijana wenzetu na pia wasichana hao wenyewe ambao hawajakeketwa kwamba jambo hilo la FGM ama ukeketaji wa wasichana ni jambo la uchungu sana, because nakumbuka huyo msichana ambaye alikuwa anakeketwa katika mwaka wa 2006 alikuwa analia, alikuwa anajaribu kupigana ndio asikeketwe, lakini aliweza kukeketwa kwa nguvu sana. So ni jambo la uchungu sana, na tunaeleza wa vijana kwamba tujiunge pamoja, tuseme kwamba madada zetu, maanti wetu, watoto wetu pia wasikeketwe.
Naam. Na naona baadhi ya jumbe hapa.
Yeah, asante.
Kuna mmoja hajasema jina lake lakini anasema Pokot huko nyumbani ukeketaji unaendelea hadi leo hii. Mwingine anasema sisi kama vijana wa Masai tunaona kama ukioa msichana ambaye hajakeketwa ni aibu. Mwingine Boniface Wanjala kutoka Bungoma anasema ukeketaji wa wanawake sio vizuri. La kwanza nakosa hamu ya mapenzi, kujifungua mtoto, mkojo pia, hali hii inamtatiza na inaleta maumivu zaidi. Kuna mwingine hapa alikuwa ametuma ujumbe mrefu kidogo na jaribu kutafuta. Ann kutoka Nakuru, Lower Subukia anasema wasichana wa Kalenjin wanakeketwa sana hadi wanakeketwa kwa shamba ya chief, na wakitoka wanafanya sherehe na chief hasemi kitu. Kuna mwingine naye anasema sijafanyiwa kitendo cha ukeketaji, lakini kwa familia yangu wengine wamefanyiwa, ni mimi pekee nilikataa kwa hiyo familia. Kukiwa na shida nyumbani inayohitaji maoni, siwezi kutoa maoni, hawatanisikiza. Usaidizi wangu ni pesa ndizo watakubali pekee, ama kazi ya mkono. Pale ambapo nimeolewa napo mother-in-law huwa ananitusi kwa sababu sijakeketwa, na anasema niachane na kijana wake. Kugusa hata mtungi ama sufuria hivi ni matusi kutoka kwa mother-in-law, kwa sababu anasema nina uchafu kwa sababu sijakeketwa. Ni baadhi ya jumbe ambazo zinaingia hapa studioni kufuatia mada yetu ya leo ya kukomesha ukeketaji. Nambari ya rafa ni 22422 au kupitia mitandao ya kijamii ukitumia alama ya reli Mwenge wa Kaunti. Je, ni kipi haswa kinachopaswa kufanyika ili kukomesha kabisa ukeketaji humu nchini? Wasiliana nasi. Tunapumzika kidogo tu, tunarejea hivi punde.